Asante DJ. Nyasaye ber Mulembe. Asante sana watu wa Migori. Kwanza ni washukuru sana. Huyu gavana wenu, huyu jamaa alikuwa classmate wangu University of Nairobi. Nataka niwashukuru sana kwa zile kura mlimpa awe gavana wenu. Erokamano ahinya. Vile vile niseme asante kwa kijana the youngest senator AD. Leo tumekuja kusema asante kwenu kwa kutupa one of the sharpest and youngest senators in the Senate of the Republic of Kenya. Lakini zaidi tuko hapa kusema asante kwenu kusimama na baba. Na leo tunataka tuseme tukiwa hapa Migori ya kwamba tunaamini Raila Amolo Odinga tarehe 9 mwezi wa 8 2022 alishinda hii kura. Wangapi wanaamini hayo? Na leo tunataka tuseme hatutakubali mambo ya vitisho Kenya hii, sababu tayari tumeanza kuona siasa ya vitisho. Jana Raila Amolo Odinga kiongozi wetu ametangaza the next phase of the struggle, ambayo sasa tunaanza maandamano. Na sisi tulitoa ilani ya siku 14 tarehe 22 Februari kule Jeevanjee. Ruto ashukishe bei ya unga, ashukishe bei ya mafuta, ashukishe bei ya stima, ashukishe mambo ya rent na hata school fees pia. Hayo mnaunga mkono? Na hizo haki sio eti ni haki mnapewa na Ruto, ni haki zenu za kikatiba. Na ndio sababu hii katiba, na sisi hapa timu ya baba ako na wanasheria wengi sana. Kando na mimi na classmate yangu Ochila yako na TJ Kajwang' aliyekuwa classmate wangu, niko na mwalimu wangu wa sheria hapa, Governor James Aggrey Bob Orengo, mwanasheria kali kabisa. Tuko hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, ni mwanasheria senior counsel. Tuko hapa na Martha Karua, senior counsel. Tuko hapa na Wajackoyah, mwanasheria kali kabisa. Kwa hivyo tukija Migori leo, twataka tuambie wale wanaanza siasa ya vitisho ya kwamba muache vitisho. Tumeona Kindiki akianza kutoa vitisho jana juu ya maandamano. Katiba yetu kipengee cha 37 cha chupa haki. Tukutane Migori siku ya leo, tufanye maandamano, bora tufanye maandamano ya amani. Mikutano 13, hii ni ya 14 sasa. Tumetembea Kenya yote, Ukambani, Nairobi, Western, leo tuko hapa tunaenda Mombasa. Yote imekuwa ya amani. Kwa hivyo askari wetu tunawaambia hii phase ya maandamano ni haki yetu. Msitumiwe vibaya na Kindiki na Bwana Ruto, muumize wa Kenya, ni haki yetu. Sema haki, haki kuandamana. Mko tayari tuandamane? Na tarehe 20 will be the apex. Hiyo ndio itakuwa climax. Msingoje tarehe 20. Tunataka tusikie tukitoka hapa maandamano yameanza Migori mara. Tushukuru sana Gavana Nyong'o. Tumeona kule Kisumu maandamano yashaanza. Pongezi Gavana Nyong'o. So hiyo ndio kazi tunataka tuone siku ya leo, na tukomeshe mambo ya vitisho kutoka kwa Kindiki na hata mahakama. Tumeona ndugu yetu Kioni eti anashtakiwa ati Supreme Court ameikosea heshima kusema Raila alishinda kura. Kenya hii watu wa Migori tuna mikoa 8 ya zamani. Huu mkoa wa Nyanza Raila alishinda hakushinda? Western kwetu alishinda yote. Pwani Raila alishinda, Mombasa akashinda, Northeastern akashinda, Ukambani akashinda. Hii tukisema ni maoni yetu, tuna haki. Hatutaki mtu aguze Kioni kwa kutoa maoni yake. Sawa sawa? Tuko pamoja. Hiyo ndio jambo limetuleta hapa, tutembee pamoja na tujue ya kwamba mabadiliko hayaji bila ninyi kujitokeza. Jaramogi alitoka hapa akatafuta Masinde Muliro kule kwetu, akatafuta Ndenge kule Ukambani, alitafuta Bamariz kule Pwani, wakatembea pamoja, wakaenda Kamukunji, Wakapigwa tear gas, ndio section 2A ikatolewa. Mabadiliko yakaja Kenya. Mtu asiwaambie maandamano ni mabaya. Without pushing, there will be no change in Kenya today. And we have started the next phase of the struggle. Watu wa Migori, mko na sisi. Mkiitwa Nairobi mtakuja. Tukisema B, mtakuja Nairobi. Mtakuja. B, B, tarehe 20 B. Asanteni, karibu, Mungu awabariki.